TUTAIPAPASA Uganda mpaka tujue alipo mtu wetu. Sehemu ya 13. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Ramadhani Selemani maarufu kama Jiriwa. Anapatikana kwa namba za simu 0769 80 52 51. Sauti inayopenyeza katika masikio yako ni ya Fadhili Kirundwa. Simulizi hii inapatikana YouTube ndani ya SimuliziClub. Unaweza wasiliana na SimuliziClub kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Lakini pia zingatia, tunapatikana katika mitandao yote ya kijamii kwa jina la SimuliziClub. Nenda tafuta SimuliziClub, utatuona. Tuendelee. Wewe ni nani na una shida gani hapa Kampala? Dereva aliuliza. Mwanangu akiwa kwenye mshtuko baada ya jamaa kutoa bastola ile. Sema kabla sijakuwa hapa. Ah? Mwanangu akamwambia, huko mitaani hadi madereva taxi wanamiliki silaha? Aliuliza huku akiangalia namna ya kuweza kumdhibiti kijana huyo. Alipotazama aligundua kwamba huyo hakuwa mpambanaji, hivyo ilikuwa ni rahisi kuweza kumtuliza. Una bahati sana, umenitolea bastola kule barabarani, lakini nilikuwa nikienda kukuuza kwa bei rahisi sana, mjinga wewe. Nchi yetu hii yaingiliwe kifala na wapumbavu wasiojua nini maana ya kuimarisha na kudumisha amani kwenye taifa. Tumeambiwa na Captain Nabunya kuwa wewe ni mtu hatari sana. Upo hapa Uganda kwa ajili ya kuwa wanajeshi watiifu wa serikali hii ili kufanya hila ya kuipindua serikali ya rais wetu Museveni. Unataka kuiharibu amani ya taifa letu, wefala. Kijana, wewe unajua namna ya kudumisha na... Hebu nyamaza huko bana. Kukua mdondo wewe. Unadhani hii niliyoshika hapa ni mwanasesere? Risasi moja ikitoka humu inaharibu kabisa mfumo wako wa mzunguko wa damu chafu. Yoweri Kaguta Museveni atabakia kuwa rais bora wa taifa hili, alisema yule kijana huku akitweta. Mwanangu alicheka kwa kicheko cha ndani na mashavu yake huku akimsikitikia sana kijana yule. Pengine hawa wanajeshi wanaosema ni marafiki wakubwa wa madereva taxi na pikipiki wamejaza uongo uliojaa uzandiki na uzushi, aidha kwa kuvujisha siri kwao ama kwa kamatisha watu wanaotaka kuwaangamiza ili waweze kutimiza jambo lao kwa wepesi. Bado mwanangu hakuwa na uhakika kama ni akina nani walihusika na utekaji wa mtoto wa Jenerali Thomas Nzamiz na ni nini wanataka kufanya kupitia utekaji huo. Ila kwa hisia zake za ukomavu wa harakati nyingi chafu za waasi wa nchi za Kiafrika, alikuwa na uhakika kilichopo mbele yake ni mpango wa utekaji na mapinduzi. Huu ni uzushi kijana, uzushi mtupu, mwanangu alimwambia yule kijana. Sasa kwa nini wakimbia wanajeshi wale ikiwa wewe ni mtu mwema? Wanajeshi sijawahi kuwaamini hata siku moja kwenye maisha yangu, na hata wewe wanaweza kukua muda wote kutokea sasa. Mungu mkubwa, unadha, alisema yule kijana, lakini hakufika mwisho kwa kauli yake. Mwanangu hapo hapo alimwahi na kumpiga pigo baya la ngumi ya mwamba wa pua, huku akitupilia mbali ile bastola yake mkononi na kuupiga kwa ufundi ule mkono uliokuwa umekamata ile bastola. Dereva alipiga yowe ya hofu na maumivu, lakini hakupewa nafasi nyingine ya ziada. Pigo lingine baya la shingoni likamaliza kabisa vurugu zake. Alimuua kwa kuwa hakuona sababu ya kumwacha hai. Alimtupa nje ya gari na kujituliza kimya garini, akijipa utulivu wa akili na nafsi, huku moyo wake ukiwa bado uko kwenye riadha ya kasi ya mapigo. Ingawa njaa kali ilikuwa ikimtafuna matumbo yake, hata hivyo hakuona mahala salama pa kwenda kula. Kila mmoja machoni mwake alikuwa ni adui yake kwa wakati huo. Hakumjua mwema ni yupi na mbaya ni yupi. Muda ulikuwa ukiyoyoma na hakujisumbua kabisa kutoka kwenye hilo gari na eneo alilokuwa amejiegemeza. Eneo hilo kwa kiasi kikubwa lilikuwa ni salama kwa upande wake, hivyo alipanga kuivumilia njaa yake hadi yatakapotimilika majira ya kuelekea sehemu ambayo mtu anafahamika kwa jina la Love kupitia simu Mzee Iboma angekuwepo. Ulipotimu wasaa, mwanangu huyo aliondoa gari ile na kurudi njia ile ile aliyoijia, huku akiwa makini kutazama usalama wake. Aliendesha hadi alipokutana barabara ya Wavamuno. Alimuomba Mungu asikutane na ile gari ya wale wanajeshi, kwani kama ingelitokea kukutana nao ingelikuwa mbaya sana kwake na ingeharibu taratibu mzima wa ratiba yake.
Alipita barabara ya St. John's na Busubala. Mawazo mengi yaliendelea kukatika kichwani mwake. Alifikiria safari yake kwa ujumla, alijifikiria mwenyewe na usalama wake, wapi alipofikia hadi hapo na kipi kingefuata baada ya kugundua chochote kule aendako. Pia aliwaza namna atakavyokwenda kuifanya kazi yake. Alijiuliza kama kweli akifanyacho ni sahihi ama la. Hilo liliendelea kumuumiza kichwa chake. Kwanza hadi anafika hatua hiyo aliyofikia, hakuwa anajua Atanas Thomas amepelekwa wapi, ametekwa na kundi gani kwa uhakika. Kitu alichonacho kuhusu kutekwa kwake ni kama taarifa tu ambayo ilikuwa na udhanishi ndani yake. Taarifa aliyopewa na marehemu Esther. Hakuwa na uhakika kama kweli Atanas angekuwa ametekwa na kundi la waasi la Lord's Resistance Army LRA, ambalo inasemekana kimeungana kikundi cha wanamgambo wa Kiislamu cha Allied Democratic Forces ADF. Ni sababu ipi hasa iliwavuta hawa waasi kuweza kumteka Atanas mtoto wa Jenerali Thomas? Kuna maslahi gani kwenye hili? Atanas hakuwa kwa mwanajeshi au kwa mwanausalama kwamba kuna namna angeweza kuwasaidia kwenye mipango yao ya kiasi. Zaidi ya kuwa ni mtoto wa afisa mkubwa wa jeshi la Tanzania, hana sifa nyingine za kuweza kuwavuta watu hao ambao malengo yao ya kila siku ni kuhakikisha wanapindua serikali iliyopo madarakani. Vipi kuhusu Atanas? Halikumuingia akilini hata kidogo, na imani yake ni kwamba huenda Atanas ameamua kulitumia lile tukio la uvamizi chuoni kwao kujitorosha na mtoto wa kike ambaye hadi muda huo hakujulikana ni nani. Ana nafasi gani chuoni na hata mtaani? Hiki cha kutaka kumjua huyo mhanga mwenza wa Atanas ndicho kilichotaka kumfikisha mwanangu ndani ya chuo kikuu cha Makerere, lakini nafsi yake ikagoma kabisa kufanya hivyo na kujikuta akiishia tu nje maeneo yale maarufu Afrika nzima mashariki na duniani kwa ujumla. Alikumbuka vizuri maneno ya Esther kwamba alifanya busara kubwa kutokufika chuoni hapo, japo huenda hiyo ingemsaidia kwa kiasi fulani. Chuo cha Makerere ni chuo kikubwa cha Afrika chenye historia kipekee Afrika Mashariki. Ni chuo chenye historia ya kusoma viongozi wengi wakubwa, mfano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Wacha niwe kichwa cha mwendawazimu tu, lakini naamini nitafunuliwa kila kitu kwenye hizi hizi fukuzana fukuzana za hawa mahayawani. Hakuna sababu inayofanya waendelee kunifukuza, kuweka mamluki kwenye kila kona, halafu eti kusiwe na sababu ya kufanya hivyo. Alizungumza mwenyewe garini mwanangu, wakati huo akiwa anaendelea kuendesha gari, na sasa alikuwa akiacha barabara ya Vumuno na kuingia upande wa kulia akiifuata barabara ya Salama. Isingelikuwa rahisi kutumia nguvu kubwa namna hii. Jicho langu la tatu linanionyesha kila kitu mbele na natakiwa kukifuata kwa kasi hii hii bila kukata tamaa. Wamenipa shutuma za kuhusika na kifo cha mwanajeshi anasemekana ana cheo cha Meja Jenerali Charles Musongo. Hata hivyo hakuishia hapo. Wakanihusisha na vifo vingine vikiwemo vifo vya mtoto wa kamanda huyo na mkewe. Eti nilimbaka ndipo nikamuua. Ka! Wajinga sana hawa. Wataniambia tu kweli. Wacha niendelee kuwa mpumbavu kwao. Alisitisha kujiongelesha mara baada ya kufika kwenye barabara ambayo inakutanisha barabara ya Salama na barabara ya kule Kana. Hapa mwanangu aliingiza mtaani gari hadi alipokaribia bustani ya Bunga Leisure. Ndipo aliposimama na kuteremka garini baada ya kujiweka sawa na kuweka begi lake mgongoni huku bastola yake ikiwa kiunoni mwake. Jua la kuzama lilishaanza kuchukua nafasi kubwa kwa wakati ule, hivyo kuifanya anga kuwa yenye kupoza. Alihakikisha hapiti kwenye macho ya watu wengi, hivyo alikatiza pembeni mwa majengo ya mji huo wa Makindye hadi alipokuja kuipita hoteli ya Latitude 0 Degree. Kuanzia hapo hakuwa mbali na lilipo jengo la Makindye Country Club. Alinyanyua mkono wake uliobeba saa akatazama majira. Muda ulimruhusu sana kuingia ndani ya klabu hiyo. Alitaka yeye ndiyo awe wa kwanza kuingia ndani ili iwe rahisi kumwona anaingia kwa wakati ambao yeye yupo. Hakuwa akimjua mtu huyo aliyefahamu kwa jina la Lavu, hivyo alihakikisha anajipa makini na umatatu mkubwa hadi atakapoweza kumjua. Kwa kuwa njaa pia ilikuwa imefikia kiwango chake cha mwisho kabisa kwa yeye kuweza kuvumilia, alipanga hapo hapo angeweza kujipatia chakula kwa utulivu mkubwa. Aliyetazama mwili wake na hakuona kama angetakiwa kubadili nguo. Bado alikuwa msafi kiasi cha kutoweza kutiliwa shaka, kwani fulana aliyobadili akiwa kwenye ile nyumba ya kulala wageni iliendelea kuwa safi machoni mwake. Alikuja kutokea nyuma ya klabu hiyo, akajiongeza na kuingia ndani kabisa ndani ya hiyo klabu.
Hakukuwa na mgahawa ambao ungeweza kumpa huduma chakula mule ndani, ila kulikuwa na pombe za kila aina zilizokuwa zikiendelea kuuzwa na watu wakimiminika kuingia kila muda ulivyokuwa ukisonga. Alivyozungusha macho yake akaona ipo sehemu ya jiko, na huko kulihusika na uchomaji wa nyama na ndizi pekee. Hakuwa na wasiwasi, alichojali ni kujaza tumbo lake, na hivyo hakujali chakula gani kingefaa kukila. Alifuata sehemu ya wazi na kuweza kumwona mtu yeyote ambaye anaingia na yeye kutoonekana kwa wepesi. Mhudumu hakuchelewa kufika. Haraka mwanangu akawahi kumsalimia mhudumu yule kwa bashasha. Salama, karibu sana, alikaribisha mhudumu huyo huku akiwa kwenye tabasamu kabisa. Mwanangu aliagiza kinywaji kisicho na kilevi kingi, kisha akaagiza chomewe nyama ya kutosha, ndizi mbili na kachumbari tele. Aliletewa kile kinywaji na kuanza kulichanganya chango la njaa lisielewe mwenye tumbo kamwa nini. Mlo alioagiza ulipoletwa akala hadi akamaliza, lakini hakumwona mtu ambaye angeweza kumuhisi kuwa ndiye Lavu mwenyewe. Aliagiza pombe kali, akawa anakunywa taratibu kuvuta muda, huku macho yake yakiangalia kila upande ili iweze kujiridhisha kwa usalama na kuona windo lake popote litakapoingilia. Muziki uliopigwa kistaarabu haukuacha kuukonga moyo wake. Nusu saa baada ya kumaliza kula ndipo anapowaona wanawake wawili wakiingia ndani ya klabu hiyo, mwanamke mmoja akiwa mkubwa, yaani mwenye mwili mnene ulioshiba na mrefu kwenda juu kiasi na mweusi tii, na mwingine akiwa ni mwenye mwili wa kawaida aliyeumbika hasa kuanzia sura, umbo na hata rangi. Huyu alikuwa amevaa suruali ya kitambaa chepesi cha rangi nyekundu na fulana nyeupe yenye maandishi ya Kichina kifuani. Umbo lake lilionekana kuwa na uzuri hadi macho ya wanaume wengi mule ndani yakawa yanamtazama yeye. Mungu si athumani, wale wanawake wakaja kukaa hatua ndogo kutokea pale alipo. Huyu mwanamke mkubwa pia alikuwa ni mzuri si haba, ila umbo lake halikuwa kivutio sana kwa mwanangu. Hivyo macho yake muda wote yalimtazama yule mwingine, na kuna muda macho yao yaligongana na mwanangu akafanya uchakaramu wake kwa kuamua kumkonyeza. Yule mwanamke alibakia akitabasamu tu. Anaweza kuja kweli hapa? Aliuliza yule mwanamke mrembo zaidi, huku akiyazungusha macho yake kutafuta wahudumu. Mhudumu mmoja alisogea hapo na akaagiza vinywaji anavyovitaka. Lazima aje, kwani haya ni makutano muhimu sana Ace. Nilipomtumia ujumbe wa mwisho hakujibu, lakini leo mapema alirudisha taarifa kuwa amepata. Nadhani anaweza kuhofia kwa kuwa nimwambia niko na rafiki yangu. No, lazima aje, kwani hatuwezi kufurahia tukio wote, alisema yule mwanamke mkubwa. Basi kama amepata naamini atakuja, alijibu yule mwanamke aliyefahamika kwa jina la Ace, lakini kwa wakati huo huo akikutana na konyezo matata la mwanangu, huku akinyanyuliwa glasi ya pombe na kumalizwa na tabasamu baya kabisa kwa warembo wa aina yake. Ace hakuwa sawa kimwili na kiakili, ila hakusema. Akawa anaongea na mwenzie, lakini tayari mwanangu alishamchanganya vya kutosha. Muda ulizidi kuyoyoma na msubiriwa hakutokea, hata ikafika hatua ya kuwa anatazama saa kila wakati. Hapa ndipo mwanangu alipojinyanyua toka kwenye meza yake na kuwakabili wale wanawake. Aliwasalimia kwa bashasha na kujikaliza pale. Yule mwanamke mkubwa akashtuka kidogo baada ya kutazama sura mwanangu, lakini mshtuko wake aliumeza. Hata hivyo, mwanangu aliona hiyo hali na ilimpa mashaka makubwa. Samahani kwa kuvamia meza yenu, nimevutiwa sana na urembo wenu, hasa yule dada mwenye tabasamu tamu, hivyo nikaona si vibaya kama ningepata wasaa wa kuwa japo karibu nawe, alichombeza mwanangu. Yule mwanamke mwenye mwili mkubwa alibinua midomo yake kwa dharau akitaka kumzuia Sky, lakini Ace akaharakisha kumkaribisha mwanangu, akamsogezea na kiti kabisa. Hata akiwa hajapata wasaa kuzungumza jambo jingine baada ya kuketi pale kwenye kiti, simu ya yule mwanamke mnene ikaita. Haraka aliitoa mkobani mwake na kuipokea. Hakuzungumza kitu chochote zaidi ya kuwa msikilizaji, lakini mabadiliko ya sura yake yakiwa makubwa hata kumfanya Ace kubakia akimtazama kwa wasiwasi. Alishikilia simu ile akiwa anabubujikwa na machozi. Wapi jamani? Wapi mlipomkuta? Aliuliza kwa sauti ya kilio kidogo iliyojaa mkoromo wa uchungu mzito uliomkaba kooni. Aliendelea kusikiliza kidogo kisha akasema, ndo nilikuwa namsubiri hapa Makinde Country Club ili nimpatie maelekezo ulionipa. Lo, mume wangu jamani, alisema yule mwanamke. Mwanangu naye alijifanya akipatwa na mshangao mkubwa, lakini hakumtazama yule mwanamke usoni. Nisije huko jamani, nataka kumwona mume, alikatishwa yule mwanamke simuni.
Sawa, ngoja nifike kwanza basi nyumbani nikaweke mambo sawa, kisha nitajua cha kufanya, lakini nitakupigia ili kukujulisha zaidi, alisema sasa huku akiyafuta machozi yake na kujiweka sawa. Vipi tena besti? Aliuliza kwa mshangao Ace. Moze shemeji yako. Ah, Moze wangu ameuawa Ace na amekutwa. Ah, tuondoke bwana, alisema kwa kuchanganyikiwa. Mungu wangu, sasa mbona mambo yanakwenda hivi jamani? Alishangaa Ace huku naye akinyanyuka na kujitoa kwenye kiti. Hata hivyo mwanangu alimuwahi na kumtazama usoni kwa kuomba kitu fulani. Andika haraka, si unaona tena mambo sio mambo, alisema Ace huku akimtazama mwenzake aliyekuwa anakaribia mlango kutoka nje. Mwanangu alitoa kalamu na kuandika namba ya Ace kwenye kiganja cha mkono wake. Nitakuwa mgeni wako usiku huu wa leo au utakwenda kulala matanga? Aliuliza mwanangu akimtazama yule dada kwa macho ya matamanio kweli kweli. Sina hakika, ila ni aliweka ishara ya kuwa mpigie simu. Aliondoka kwa kasi akikimbilia nje. Mwanangu naye akatazama huko na huko, akaona hakuna aliyekuwa anajishughulisha nao. Hivyo haraka akabugia kinywaji chake kilichomo kwenye glasi na kuacha noti mbili za pesa ya Uganda chini ya chupa ya pombe ili mhudumu atakapokuja achukue. Aliondoka kwa mwendo wa haraka akaelekea nje ile klabu. Alipofika nje alimwona Ace akiingia kwenye gari nyeusi Toyota Harrier nyuma ya usukani, na gari ile ikaondolewa kwa mwendo wa kasi. Mwanangu hakutaka kutumia usafiri wa kukodi kwa kuhofia usalama wake na kuona usafiri wake kwa wakati huo, lakini akiwa na dhamira moyoni mwake ya kumfuatilia yule mwanamke mnene. Haraka sana alichanga karata yake. Pembeni yake palipo na maegesho ya magari palikuwa na pikipiki moja kubwa ambayo kwa mwonekano wake na rangi yake na namna ilivyo haikuwa imechoka. Alifuata na kufanya janja zake, kisha akafanikiwa kuiondoa mahala pale bila bughudha yoyote. Alijua fika kuwa kwa namna wanawake wale walivyochanganyikiwa baada ya kupata taarifa ya kifo cha Moses, mume wa yule mwanamke mnene, kama ambavyo mwanangu alisikia, alijua hawataweza kujishughulisha na nini kinachofuatilia nyuma. Gari ile ilikwenda kuweka kituo katika mtaa wa Nakasero mara baada ya kupita msikiti wa Uganda National. Mwanangu alipunguza mwendo wa pikipiki yake baada ya kuona ile gari ikipunguza mwendo, kisha kusimama kabisa baada ya mwendo mfupi. Ilisimama nje ya nyumba moja kawaida tu, lakini kubwa. Mwanangu akapita kwa mbali ili kutotiliwa shaka hadi alipopata nafasi ya kuweka pikipiki ile. Alipata kutathmini kwa nyuma ya ile nyumba kwa umbali wa mita 50 kulikuwa na mgahawa mkubwa Payato. Alirudi nyuma na kubana mahali ambapo aliweza kuwaona wale wanawake wazuri. Alimwona yule mwanamke mnene akiwa nje ya gari akiwa amesimama umbali wa hatua mbili toka kwenye gari, ambapo kwenye gari alikuwa yuko Ace ambaye alikuwa anaongea na mwenzie. Punde gari iliondolewa eneo lile na yule mwanamke mnene akaingia ndani ya ile nyumba. Tayari giza lilishaanza kubisha hodi na ilikuwa yapata majira saa 12:45 magharibi. Mwanangu alipohakikisha gari ile imeshafika mbali, ndipo akajichepua kutoka alipokuwa amejibana na kuikabili ile nyumba. Hili la kukuta mlango wa mbele ukiwa wazi alilitegemea. Hakuwa na imani na yule mwanamke, kwani hata macho yake alipomtazama kule club yalimpa mashaka kidogo. Hivyo alitafuta bastola yake na kuikamata mkononi. Alifuata korido fupi ambayo ilikuwa ikiendelea kumfikisha sebuleni. Taa ya hapo ilikuwa ikiwaka kwa mbali. Alisikia sauti ya yule mwanamke akiongea na simu kwa lugha aliyotumia mwanamke huyo. Mwanangu hakuelewa chochote. Aliongea hadi alipomaliza, ndipo mwanangu akajitokeza ghafla sebuleni. Wewe si? Alishtuka yule mwanamke akaweka tulivu bila kuimalizia kauli yake. No. Nakujua. Kwa nini sasa uko hapa wewe mwanaume? Na wewe ni nani kwani? Na hapa umefuata nini? Aliuliza kwa mfululizo yule mwanamke akiwa anasimama wima na simu yake ikiwa mkononi akichezea kwa siri. Hata hivyo mwanangu alikuwa makini na hivyo alikuwa kwa ile simu ambayo tayari ilikuwa anataka kubonyeza kitufe cha kupiga. Ni nani uliokuwa ukitaka kumpigia au uliokuwa unaongea naye kabla mimi kutokea hapa? Aliuliza mwanangu akimtolea macho yule mwanamke ili hali akiwa amenyosha bastola yake usoni. Ni rafiki yangu mfanyakazi mwenzangu, huyo ni polisi, nilikuwa najihadhari nawe kwa kutoa taarifa maana hali si shwari na wewe unaonekana wazi si mtu mzuri. Picha za zimefanyaje? Zina nini picha zangu? Na nilikusikia ukimwambia mtu uliyekuwa ukiongea naye kwenye simu pale klabu kuwa unakuja kuweka mambo sawa. Ni mambo gani hayo? Aliwahi kuuliza na kuhamaki mwanangu.
Niliziona kwa mume wangu na nilipozitazama ulionekana ukiwa umeshika bastola kama hivi mbele ya Meja Jenerali Charles Musungu na mwili wake ukiwa una uhai tayari. Sawa, haya mambo uliyosema unakuja kuweka sawa hapa ni yapi? Nimeshakwambia tayari, kwani si ulisikia nikiongea na simu? Alijibu kwa nyodo yule mwanamke mnene. Hakuonekana kuwa na wasiwasi kabisa, ili hali bastola ilikuwa ikimtazama na mwanangu akajua lipo jambo. Umemwambia nini? Niambie haraka, sina muda wa kupoteza hapa na mambo mengi ya kufanya. Ya kuendelea kuwaua wanajeshi wa nchi hii? Aliwahi kuhoji yule mwanamke akizidi kubenua midomo yake. Funga hilo bakuli lako na nisisikie tena unatema shombo yote ile. Sema kile nilichokuuliza bwana. Nimwambia kwa nimekuwa na Makindye Club, unafanana kila kitu na muuaji na unaonekana ukinifuatilia. Shit. Alighadhabika mwanangu, akajua kwamba punde pale alipo panavamiwa. Ndiyo, wewe ni muuaji, umemuua kweli Meja Jenerali? Hapana, mimi sio muuaji, sijamuua huyo mtu. Nilimkuta kisha kuwa ameuawa tayari na nilikuwa pale nikistaajabu baada ya kuona kifusi kingi cha miili ya watu iliyouawa. Uzushi mtupu, wewe ni mzushi tu, unahusika na kwenye kifo cha mwanaume yule ambaye ni meja na umeua hadi familia yake. Sasa huu uliona wewe ndio uzushi mwanamke. Mimi sihusiki na kifo chochote cha mtu yote hapa nchini kwenu. Kwanza ni nani hasa? Aliuliza mwanangu. Aliuliza baada ya kujitahidi kujitetea mbele ya mwanamke yule ili asikae na dhana hiyo mbaya moyoni mwake kwamba yeye anahusika na kifo. Mimi ni polisi hapa Kampala, kituo kikuu cha hapa jijini Kampala. Mumeo naye? Mume wangu alikuwa ni mwanajeshi mwenye cheo cha Lanka Corporal. Kwa nini unasema alikuwa? Kwa sababu kwa sasa ni marehemu, ameuawa na nina shaka wewe ndiye muuaji wa mume wangu. Kwa nini niwe mimi na sio mtu mwingine? Aliuliza mwanangu akimtazama mwanamke yule kwa makini zaidi. Alipewa kazi ya kufuatilia wewe ili akuangamize kwa sababu umekuwa ukifanya mauaji ya wanajeshi hapa bila. Aisee, kama sio haraka mwanangu, basi risasi ilitoka kwenye bastola ya huyo mwanamke ingemaliza pale pale. Hakudhania kama mwanamke yule mwenye mwili mkubwa angekuwa sharp namna ile. Mwili mkubwa lakini mwepesi. Alimshuhudia akitoa bastola kwa haraka kumlenga, akiacha risasi yenye lengo baya kwake. Alijirusha akatoa juu ya sofa moja lililopo pale sebuleni, akapinduka nalo huku risasi ile iliyomkosa ikimaliza safari yake kutani. Mwanamke yule alikuwa akipiga risasi ovyo kwenye lile sofa huku maneno mengi yakimtoka. Risasi sita zinazokaa kwenye kasha la ile bastola zikahitimika, hivyo ikawa inagongana vyuma tu bila kusukuma risasi. Unataka kuniua wakati mimi si mbaya kwa... Pia hakuimaliza ile kauli mwanangu, kwani yule mwanamama alikamata meza fupi ya kioo iliyoko mbele yake na kumrushia. Mwanangu alijirusha akisukuma ile meza pembeni yake kwa mguu wa kushoto na kubahatika kumtandika yule mwanamama teke zito la shingoni lililomkalisha chini kimya. Alimfuata na kumgusa shingoni, lakini hakukuwa na mawasiliano yoyote baina ya mwili na viungo vinavyoendesha uhai wake. Shit. Ina maana pigo dogo tu polisi ameshindwa kulihimili akafa kabisa. Ah, bila shaka roho yake ilikuwa njiani ikitafuta sababu tu, alisema mwanangu, na ilikuwa tayari saa 1 kasoro dakika 10 tu. Dakika 5 pekee alizopoteza akiwa pale. Alifuata ile simu ya yule mwanamke na kuizima kabisa, kisha akaiweka kwenye sofa moja pale ndani akaondoka. Mbona makubwa haya? Tukutane sehemu ya 14.